Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kuwasilisha mezani randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Maji. Katibu,
Maswali.
tunaanza na maswali Ofisi ya Waziri Mkuu. Namuita Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini, aweze kuuliza swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 264 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitangaza matumizi ya kanuni mpya ya mafao ya kikokotoo ya pensheni kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kupitia gazeti la serikali namba 357 toleo la tarehe 20 Mei 2022. Kanuni hiyo iliandaliwa kwa kuzingatia haja ya kuboresha, kuianisha mafao ya wanachama na kuifanya mifuko ya pensheni kuwa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua wajibu wa kuwaelimisha wananchi hususan waajiri na wanachama wa mifuko ya pensheni kuhusu kanuni mpya za mafao ya pensheni, elimu imeendelea kutolewa na mifuko ya pensheni kwa kushirikiana na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi yani TUCTA hadi kufikia tarehe 28 mwezi Februari 2022. Mifuko iliweza kutoa elimu kwa jumla ya waajiri 2927, yani kwa PSSSF waajiriwa 318 na NSSF waajiriwa 2609, ambapo wanachama 71,836 PSSSF wakiwa 19,656 na NSSF 52,180 walifikiwa na mafunzo hayo, na mifuko imeendelea kutoa elimu kama sehemu ya majukumu yao ya kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kikokotoo issue sio elimu, lakini issue ni ile pasenti inayotolewa. Watu wanalalamikia pasenti inayotolewa kwamba hawajakubaliana nayo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, tuna malalamiko kutoka kwa kundi muhimu sana la wafanyakazi ambao wote tunajua historia ya wafanyakazi, ndio hasa kundi kubwa waliokuwa wakifanya mapinduzi mbalimbali sehemu mbalimbali duniani. Sasa ni lini serikali pamoja na majibu aliyoyatoa itafanya ule ujumuishi, kwa sababu wafanyakazi waliostaafu pia wanasumbuka sana. Wapo ambao walikuwa NSSF wakahamishiwa PSSF, wanapokwenda kudai mafao yao wanalipwa kidogo na PSSF na wanatakiwa tena kuanza kufuatilia NSSF. Imeleta usumbufu mkubwa. Nyinyi kama serikali mmejipangaje kuwasaidia ili walipwe kwa pamoja? Swali la pili, askari wetu au jeshi la polisi wao ni kama majeshi, lakini kikokotoo hiki inaonekana kwamba hakiyahusu majeshi mengine isipokuwa askari wameingizwa kwenye kikokotoo hiki, nao hawakubaliani na hilo, wanasema kwa nini wao wasiwe regarded kama majeshi mengine yalivyokuwa regarded. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu maswali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Msambatavangu alivyoeleza ni kwa sababu tu ya pengine taarifa kuwafikia watu vizuri, na ndio maana kumekuwa na mkakati wakati wote wa kutoa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali watumishi walikuwa wakichangia kwa asilimia 25, kama alikuwa anapata milioni 46, kwa sasa malipo ya mkupuo analipwa milioni, wakati huo alikuwa analipwa shilingi milioni 44, na katika pensheni ya kila mwezi alikuwa analipwa shilingi 800,000. Lakini kwa mabadiliko haya ya sasa ambayo yalikubaliwa na wadau pia wote wakiwemo vyama vya wafanyakazi, katika asilimia 33, ukiangalia mkupuo umeongezeka, ambaye alikuwa na, ukiangalia fedha zile ambazo mchango wake ule wa milioni 46 sasa hivi analipwa milioni 58.
Lakini pia ongezeko jingine limeonekana kwenye pensheni ya kila mwezi analipwa zaidi ya shilingi 700,000. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti ambao umekuwepo hapo katika hiyo. Umekuwa na faida na zaidi ya asilimia 81 kwa sasa wananufaika na mpango huu, na lilifanywa hili baada ya kushirikisha wadau, kwa sababu asilimia 31 ndio wamekuwa wanufaika wa kikokotoo hiki kipya. Kumbuka tulikuwa asilimia 25, tumekuja asilimia 33. Lakini pia lina faida nyingine ya kutengeneza uendelevu wa mifuko. Hii mifuko utakumbuka awali kulikuwa kuna mifuko mingi LAPF, tulikuwa tuna PSSF na mifuko mingine mingi. Wajibu wa serikali na agizo lililotolewa ilikuwa ni kuangalia ile faida kwamba hii mifuko itakuwa inaendeshwa, lakini mwisho wa siku wanachama wake hawezi kunufaika nayo kwa sababu ya kutokuwa na ustahimilivu au stability ya mifuko. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuunganisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko ili kutengeneza utaratibu ambao utawasaidia zaidi wanachama kuweza kunufaika, na ndio maana tukawa na skimu hizo mbili, moja ya upande wa wafanyakazi wa serikali ambapo ni PSSSF, lakini pili NSSF inashughulika na wale ambao ni watumishi katika kada za kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, faida ni nyingi kuliko hasara kwa kipindi cha hiki, na waliokuwa hapo walioongezeka ni asilimia 81 ambao wanapata faida zaidi, hasa kwenye mkupuo ule wa mwisho. Yamekuwa fedha wanayolipwa kwenye mkupuo ni kubwa zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi.